The African Princess Nandy, mwanadada huyu ambaye anafanya poa zaidi kwenye kiwanda cha Bongo Flava, tunaweza tukasema miongoni mwa wasanii wa kike ambao kiukweli wako top 5 ambayo inafanya poa hapa Bongo Land, akiwakilisha vyema kabisa nchi ya Tanzania kwa upande wa wanawake. Sasa huyu mwanadada bwana, tunafahamu ana lebo yake muziki ambayo inafahamika kama The African Princess Label, ambayo kiukweli imekuja kwa kasi sana. Amezindua hivi karibuni tu, na kwa kwanza kabisa amemsaini msanii wa kwanza, firstborn wake pale ambaye anafahamika kama Yammi. Sasa Yammi bwana ametoa EP yake ambayo kiukweli sasa hivi inakimbiza kinoma noma, kipita kwenye mitandao huko. Hii Sli Hearts inafanya poa sana, ikiwa na ngoma zake tatu ambazo kiukweli zinafanya poa mno. Sasa bwana, kinachoendelea sasa hivi fanya hatua mbalimbali za kufika sehemu tofauti tofauti kwenye media, kujitambulisha na nini. Tunajua tena msanii mpya lazima aweze kwenda kuzungumza na walaji ambao wanamfuatilia kazi zake. So amepita kwenye media mbalimbali hapa Tanzania, na sasa hivi bwana kamaliza Tanzania, katoka nje. Mambo ni matamu. Ndio uzuri bwana wa kuwa kwenye lebo za uhakika, lebo ambazo zimewekeza na zimejipanga. Bwana Yammi na Nandy wamefunga safari, wamekwenda zao huko nchini Afrika Kusini kwa Mandela Madiba. Huko bondeni bwana wako zao huko, na amepelekwa moja kwa moja mpaka kwenye ofisi za mziki ambao wanasimamia pia kazi zake. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy ameshare video wakiwa wametembelea ofisi za kampuni hiyo ya mziki ambayo inahusika na masuala ya mziki kwenye digital platforms mbalimbali, ambapo Nandy ameandika thank you mziki South Africa was one of our good moment. Msanii alienjoy sana sana kukutana na watu wanaosambaza kazi zake duniani, and we real like hiyo picha hapo was so special. Yammi TZ, keep streaming video soon. Ameandika hivyo huyu ambaye anafahamika kama Nandy, bosi wa lebo hiyo. So yuko na msanii wake, anaonekana amefurahia kweli kweli. Unajua kwenda nje ya Tanzania bado mbichi mbichi kabisa kwenye lebo ya muziki, unaanza masafari, unakoya mapipa kama hivyo nini. Bwana, bonge moja la bahati, bonge moja la mchongo. Safi kabisa. Binti anafanya vizuri na anafanya poa sana. Sasa hii picha bwana imewekwa kwenye ofisi hiyo, unaweza kuona amempa thamani huyo binti na kumjali kwa kweli. Amekuja vizuri, nyota yake inang'aa. Yammi TZ. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Acha nikuacheka video haka ujionee kidogo akizunguka zunguka, wakitembelea hapo na kuenjoy mawili matatu kutoka kwenye kampuni ya Zik ambayo inahusika na masuala ya muziki, hasa kwenye swala zima la usambazaji wa muziki kote duniani. Bwana Nandy na Yammi hao ndani ya Afrika Kusini. Enjoy.
Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nikifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake.
Basi ndo hivyo, kazi yako ni moja tu, kusubscribe kwenye Msasa Online ili usipitwe na stori zetu saa 24. Msasa kisasa zaidi.